Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana bibie Zari the Boss Lady ameamua kukubali yaishe kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz vitu ambavyo ameweza kuvifanya ni vitu vikubwa. Hatimaye sasa ameamua kuweza kuposti kitu ambacho kiukweli moja kwa moja kinaweza kikawa kinaondoa utata wote ule ambao ulikuwa ukiendelea. Mimi naweza nikasema Zari ameamua kuwa muungwana kwa sababu siku zote wanakwambia muungwana ni yule ambaye anakubaliana na mambo ambayo yanatokea, lakini Zari ameona isiwe kesi, kwa nini aendelee kuidhulumu nafsi yake, lakini pia vile vile watoto wake ambao amekuwa akiishi nao Tiffah pamoja na Nillan ni watoto kipenzi kabisa kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia vile vile bila kusahau kwa bibi yao kwa maana ya Bi Sandra, na jambo hilo pia watu wote wanatambua. Lakini watu kulikuwa kuna fununu na taarifa nyingi ambazo zilikuwa zikiendelea baina ya wawili hao kwamba wana mahusiano, lakini mwisho wa siku wote walikuwa wakikataa na kusema kwamba ulikuwa ni uvumi na hakukuwa na ukweli wowote ule ambao ulikuwa ukiendelea baina yao. Mimi kiupande wangu naweza nikasema jambo hili lilikuwa ni jambo kubwa na ni jambo zito, hatimaye sasa limeweza kumalizika baada ya bibie Zari the Boss Lady kuweza kukubali mziki wa Diamond Platnumz. Siku zote wanakwambia uzuri wa ngoma basi ingia uicheze. Sasa Zari ameamua kufunguka mambo mazito na yale yote ambayo yalikuwa yakisubiriwa na watu kwa muda mrefu. Yeye ameweza kusema kile ambacho anakiona kwa nafsi yake. Anakwambia hakuna mwanamke yoyote yule ambaye angeweza kumkataa mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho anakifanya. Lakini hakuishia hapo. Naweza nikasema moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification, utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Lakini mimi naweza nikasema pia jukumu letu kubwa ni kuendelea kuhakikisha tunakuletea taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia mezani kwa wakati muafaka. Bwana Diamond Platnumz tunatambua ameweza kufanya vitu vikubwa na vitu vya maendeleo kwa muda mfupi zaidi, na pia vile vile naweza nikasema mwaka 2021 unaweza ukawa ni mwaka bora kabisa kwa Diamond Platnumz kwa sababu ameweza kutimiza ndoto zake mbalimbali. Jambo hilo pia Zari ameweza kulifungukia na kusema kwamba hakuna mwanamke ambaye angeweza kumkataa Simba kutokana na kuwa ni mwanaume ambaye amekuwa akitimiza malengo yake, lakini pia vile vile ni mwanaume ambaye anafanya vitu vyake kwa weredi, lakini bila kujali nini ambacho kinaendelea. Simba amekuwa ni moja ya watu bora kabisa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hili limekuwa ni jambo kubwa na ni jambo zito. Pia vile vile Simba anastahili kupewa pongezi kwa sababu kama anaweza kuwa anakubalika kwa mwanamke ambaye tayari inasemekana walikuwa na mahusiano naye na inasemekana wamerudiana, moja kwa moja naweza nikasema hii ni hatua kubwa. Hata hivi juzi kati tuliweza kuona pia jambo jingine ambalo aliweza kuliposti bibi Zari the Boss Lady na kusema kwamba anamuappreciate sana Diamond Platnumz kwa kile ambacho ameendelea kukifanya kwa kuweza kuilea familia yake, lakini pia vile vile watoto wake kwa ujumla. Sasa hapo unaweza ukagundua kwa sababu kuna baadhi ya wanawake ambao tayari walikwisha pata watoto na Diamond Platnumz, wao wamekuwa wakiendelea kukataa na kusema kwamba Simba amekuwa hahudumii familia yao. Kwa hivyo unaweza nikasema kama kwa Zari anafanya hivyo, moja kwa moja kuna kitu ambacho pia naweza nikasema Diamond Platnumz, nguri huyu wa muziki wa Bongo Flava, anakiona kwa bibie Zari the Boss Lady. Sasa Zari inasemekana hii ni siri ambayo ipo chini kabisa, ikichimbuliwa unakuja kuigundua. Unaambiwa kwamba Zari ni moja ya wanawake ambao waliweza kumshawishi kwa ukaribu zaidi Diamond Platnumz kipindi cha nyuma hata kuweza kujenga ule mji wa Madare, ambapo inasemekana kabisa kwamba alimshawishi mambo mengi makubwa na mazuri ambayo kiukweli leo hii Simba ameweza kuyaishi na kuweza kuyafanyia kazi na yanakwenda vyema na vizuri kabisa. Mimi kwa upande wangu naweza nikasema jambo hilo limekuwa ni jambo kubwa na ni jambo ambalo linatakiwa kupewa heshima pale ambapo unapata mwanamke ambaye anaweza kukusupport kwenye kila kitu na kila kitu ambacho unafanya na kuweza kukushauri kwenye mambo mazuri. Achana na wale wote ambao wanakushauri kwenye masuala mazima ya kuponda starehe, ili alikwamba kuna mambo ya maendeleo wanashindwa kukushauri. Sasa jambo hili limekuwa ni jambo kubwa kiukweli, naweza nikasema Zari mwenyewe baada ya kuweza kuona Diamond Platnumz ameweza kununua kwa mfano gari ya ndoto zake ambayo inasemekana ni zaidi ya bilioni 1 point something, yeye Zari ameweza kusema kwamba ni hatua kubwa, lakini pia vile vile Simba anatakiwa kuweza kuheshimiwa kwa sababu ni wanamuziki wachache sana ambao wanaweza kufanikisha ndoto zao. Lakini kama ambavyo unatambua kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiuchukulia Mziki simple sana, lakini Simba amekuwa akiendelea kuwaonesha vijana wengi kwamba mziki unaweza ukalipa na mziki pia vile vile unaweza ukatimiza malengo yako. Kwa kuwa watu wengi wanadharau, basi yeye amekuwa akiendelea kufanya kweli. Leo hii Simba amekuwa ni moja ya watu ambao wanajitolea sana katika harakati za jamii na pia vile vile amekuwa akiguswa na mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika jamii yake, na hilo pia inawezekana likawa ni jambo moja kubwa na chemistry ambayo inaweza ikawaunganisha wawili hawa, kwa sababu ni watu ambao karakta zao zinafanana. Zari pia ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana. Kama una kumbukumbu, unaweza ukawa ni shuhuda wa hili, kwa sababu Zari kila ambapo anapata nafasi ya kuweza kuja nchini Tanzania amekuwa ni moja ya watu ambao wanatembelea sehemu ambazo kama hospitalini, lakini pia vile vile sehemu ambazo wanalelea watoto wasiokuwa na wazazi na pia vile vile sehemu ambazo watu hawana uwezo. Amekuwa akitoa misaada mbalimbali, lakini pia vile vile hata misaada kwa wagonjwa amekuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo unaweza ukagundua ni chemistry ile ile ya mtu mzima Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hata hivi sasa ninavyozungumza, naweza nikasema wawili hao inasemekana kuna big project ambayo wameamua kuifanya na inakuja hivi karibuni. Masuala yote ya Diamond Platnumz pamoja na Zari naweza nikasema ni story kubwa na story ambayo inazungumziwa sana kwa sasa, kwa sababu wawili hao ni watu ambao wanafanya vitu vyao kwa malengo, lakini pia vile vile ni watu ambao hawapo kwa ajili ya kuweza kurudishana nyuma. Ni watu ambao wanafikiria ili kuweza kuona ni kwa namna gani career zao zinaweza zikafika mbali na kuweza kukamilisha malengo yao. Kiukweli ukija kufuatilia pia vile vile jambo hili unaweza ukagundua wameendelea kulitengeneza hata kwa vijana wao, kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan. Wamekuwa wakitengeneza hili jambo ili ikiwezekana watoto wao wakiwa wakubwa waweze kufata mienendo na tabia zile zile za wazazi wao. Leo hii ukija kuangalia hawa watu wawili wameweza kusaini mikataba mbalimbali kutoka katika makampuni makubwa na ambayo yameendelea kuwaingizia mikwanja ya kutosha zaidi. Na kama unakumbukumbu, Simba leo kuzungumza na kusema kwamba endorsement mbalimbali ambazo amekuwa akisaini zimekuwa zikimuingizia pesa nyingi, na hivyo basi yeye anaendelea kuwa kileleni. Sasa Zari kuweza kukubali kwamba Simba ni mtu ambaye wa hatari sana, hii inaonesha moja kwa moja kwamba ni dhahiri kabisa kwamba udhaifu wakati mwingine naweza nikasema Zari ameamua kukubali kama vipi yaishe, kwa sababu hakuna ubaya wala hakuna mtu yoyote yule ambaye atakaye kufunga wewe. Ukisema ukweli ndipo ambapo mambo kama haya tunaweza tukayaona. Mimi kwa kweli naweza nikasema wawili hawa wakiweza kurudiana ni jambo kubwa ambalo litakuwa linatikisa, kwa sababu watakapothibitisha siku hiyo, basi amini kabisa kwamba itachukua hata miezi miwili wao kuweza kutrend, kwa sababu kama ambavyo unatambua Zari tu akija nchini Tanzania mambo yamekuwa yakiwa tafrani na wasanii wamekuwa wakipewa warning kwamba ikiwezekana bwana usiweze kutoa ngoma kwa sababu watu hawa wataipoteza ngoma yako. Kiukweli naweza nikasema hili ni jambo kubwa, lakini pia vile vile ni heshima kubwa ambayo ameweza kuionyesha bibie Zari the Boss Lady kwa mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kumkubali na kumappreciate, na hiyo inaonyesha moja kwa moja kuna mambo makubwa ambayo yanakuja baina yao. Mimi sina pingamizi kabisa kwa sababu wawili hawa ni watu ambao chemistry zao zinaendana, lakini pia vile vile watu ambao wamefocus kwenye mambo makubwa na mambo mengi zaidi. Moja kwa moja naweza nikasema nimepitia comments mbalimbali za wadau katika jambo hili ambalo wameweza kulizungumzia Zari. Nimeweza kuona comments nyingi ambazo wengi zaidi inaonekana wanavutiwa na mahusiano yao, na inasemekana hii ilikuwa ni moja ya kapo ambayo ilikuwa ikifuatiliwa sana kwa ukanda wa Afrika na hata duniani, kwa sababu kama unatambua kuna mambo yalikuwa yakifanyika worldwide zaidi na watu hawa wawili. Moja kwa moja naweza nikasema hata mtu wetu pia wa Matukio Online TV unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section. Lakini bila shaka naweza nikasema pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.